Good morning, good evening, depending on the time you're watching this video. I am back here, Wilson Omole. Guys, I am Wilson Omole for the people who don't know me, and I'm the one running Awilo TV, Awilo TV 254. Guys, kindly, I'm requesting for your support. Kindly subscribe to my channel, YouTube channel at Awilo TV 254. Follow me on Facebook, follow me on TikTok, guys. Guys, kama ni mara yako ya kwanza kuni watch this video na kurequest, kindly go back and watch the previous video on my talks on political wave. So leo nimekuja na 1 2 3 hapa hivi, huwa naisema venye nafikiria. Okay, I am a political analyst by myself, and most of the time when I analyze something, it comes to pass exactly venye nimeanalyze. So this is my feeling, you have your feeling, you can always share yours. Let me share mine. You will comment on the same and we will see the results. Kitu ya kwanza nataka kuongelea mambo na Gachagua, juu kuna feeling kwamba Gachagua anaweza unseat President William Ruto. Okay, as things stands saizi, it is not easy. It is not easy, the reason being, the first thing, President William Ruto is on power. He has the powers. The second thing, ako na support ya Raila Amolo Odinga. And the third thing, why it is not possible, His Excellency President William Samoei Ruto si mtu tu wa kunyang'anya nyang'anya hivi power rahisi. Sometimes kulingana na venye watu wanaona Gachagua, watu wanafikiria. Kitu ya kwanza, mkumbuke Gachagua mwenyewe kufikia saa hizi Gachagua bado hawezi simama kiti. The reason being alikuwa impeached. Although kesi iko kotini, but still hiyo kesi yenye iko kotini anabishana na serikali. Wenye wako kwa serikali is led by William Samoei Ruto wanaweza fanya chochote kuhakikisha kwamba ni kwa kiti. So at first hatuyuko sure hata kama anaenda kusimama kulingana na kesi zenye ziko kotini, being that he was impeached. Alafu tukiangalia mtu kama Matiang'i, Matiang'i is a very nice guy, very very nice guy, lakini shida ya Matiang'i moja ni kuongea. Matiang'i hajui zile, unajua siasa lazima ukuwe mtu wa vituko, siasa lazima ukuwe mtu ruthless. Siasa si penye, si kanisani. Yes. So Matiang'i can try, but bado anafaa achange vitu mingi sana on a political space. Ni mtu alikuwa amezoea ofisi, ni mtu alikuwa amezoea kufanya vitu bila mbio. Anafaa aingie kwa klasi ya mtu kama Simba Arati. Politics si mchezo, ni vita, ni power watu wanang'ang'ana. So Matiang'i can try, ako na support ya watu wengi, but at the same time nilikuwa nasahau mtu kama Gachagua sasa anakuja kuongozi kwa ile makasiriko kwamba alikuwa ametolewa kwa uongozi, anaona kwamba alisaidia William Ruto kupata kiti ya president akarukwa.
Unaona? So at the same time, kufikia saa hii si mtu anakuja na ile very nice idea ati anataka kusaidia Wakenya. Is someone mwenye anakuja juu ya revenge. So on that one, Gachagua can be out. At the same time, I want to speak about His Excellency Kalonzo Musyoka. Kalonzo sasa ndio mwingine muoga wa mwisho. The only thing Kalonzo anaweza fanya, labda aite press na aseme kitu fulani, lakini is not a courageous person. Otherwise Kalonzo angekuwa mtu kama angekuwa sasa venye ako hivyo, then apewe ile courage ya Gachagua, then tungekuwa sure there's someone who can unseat President William Ruto. But for now, I want to put it categorically that it is not easy. Though I cannot, but as things stands, it is impossible for now. Not that it will be impossible forever, but I am just categorical that for now it is not easy unless tujipange. In fact, saizi hata opposition leaders hawaja decide, hawajakuwa categorical who is going to lead us. Saizi bado wako kila mtu anatupatupa zake. Okay, I understand because kila mtu anatafuta space yake, kila mtu anatafuta attention ya watu. Let me leave it at that point. Another thing is I saw Boniface Mwangi anasema pia anataka kuwa president. Okay, Boniface Mwangi, kwa wenye hawajui Boniface Mwangi ni nani. Boniface Mwangi has been an activist for a very long time. Na mliona pia amekuwa Tanzania akafanyiwa ile kitu. That one makes him so famous. But bado hata hana 1% of current voters. So hii anafaa afanye vitu mingi sana. The same way you saw mtu kama Morara Kebaso pia was on a very good trajectory, but unfortunately alikuja kupata kwamba siasa si mchezo ya kanisa. Kama aliresign ama alistep down kidogo ama amechukua break, maybe kama ata come back tutaona. Another thing, nataka kuongelea relationship ya Gachagua, ya Raila Odinga na William Ruto. Kuna watu fulani wanafikiria ama wanaona kwamba hii relationship inaweza isha. Okay, I don't want to dispute that haiwezi isha ama inaweza isha. Nataka tu niseme hivi, kama relationship ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto itaisha hata leo, that one means that President Ruto support yake 50% is down. The first thing you have to know, politics, Kenyan politics bado ina lie between tribal. So the biggest percentage ya watu wenye wamekuwa kwa ni these are Luos, Kikuyus, Luhyas and Kalenjins. Or let us put it, or let us base it in terms of regions. That is Mount Kenya, Nyanza, Rift Valley, and Western, and maybe Coast, partly of Coast. So tukisema saizi mtu kama Raila anaweza achana na Raila, anaweza achana na Ruto, my friend, wacha nikuhakikishie kwamba Ruto atajikuna sana. Ruto atajikuna sana na itabidi amefikiria sana. Haya, kitu ya kwanza, Raila akiweza ungana na mtu fulani, akiweza unga mtu fulani mkono, wacha nikuhakikishie kwamba Ruto anaenda nyumbani asubuhi. Iwapo Raila na Gachagua wataungana na mmoja wao wasisimame, Raila asisimame, Gachagua asisimame, still hapo hivyo Ruto anaenda nyumbani asubuhi. Kitu ya pili lazima ujue, iwapo Raila na Ruto watawachana, Gachagua aende upande wake na Ruto aende upande wake, na Ruto aende upande wake na Raila aende upande wake. Hapo hivyo Ruto anarudi kwa kiti asubuhi na mapema. Kitu ya kwanza, wale watu unaona wako Mount Kenya wanataka kusimama, wanaweza kuwa ni watu wamesimamishwa na Ruto with one mission. Iwapo Gachagua ataruhusiwa kusimama, iwapo Gachagua ataruhusiwa kusimama, wao watu wenye wanasimama hapo Mount Kenya watatumika sana kureduce zile kura zenye Gachagua atapata Mount Kenya. That is one strategy. The second strategy ni kwamba unaona mtu kama Maraga, mtu kama Matiang'i, they all come almost from the same region. And politics is played either regional or in tribal line. Mtu kama Gachagua, mtu kama Matiang'i na Maraga wanaweza simama wote, mmoja yao anaweza kuwa project ya William Samoei Ruto kupunguza zile kura zenye opposition watapata. Na wacha nikwambie, kura za Rift Valley ziko locked, ziko locked kwa Samoei Ruto, kura za Rift Valley zote, hapo hakuna argument. Haya, tukuje kura ya Coast. Kura ya Coast naye zinakuwaga na Raila hapo, kama tujaenda sana, kura za Coast ziko na Raila Amolo Odinga.